Yaani pacha leo nimeyakanyaga kweli kweli. Nilinunua mwanamke fulani baa. Sasa kumbe nilikuwa sina hela mfukoni. Hela yote nilimaliza kwenye kununua pombe, maana watu wameniambia nilivyofika baa. Nilimwambia muhudumu awape watu wote pombe kasoro paka kwenye ile baa.
Oh!
Baadaye kaja bili ndefu sana, nikalipa hela yote. Sasa baada ya kumaliza gemu ile najisachi, kumbe sina hata mia. Hela yote nilimaliza kwenye pombe. Sasa yule mwanamke nilimkimbia. Sijui nani kampa namba yangu, amenipigia na anasema ameelekezwa nyumbani, muda huu naongea na wewe anajatimbanga. Wewe Kimega wewe, eshe unaniambia mimi ili nikusaidieje? Huo ni msiba wako, chagua uzike ama usafirishe. Sasa pacha na wewe unawezaje kunikataa? Yaani uko razi ndugu yako nidhalilike kwa mambo ya kipuuzi kweli kweli. Mimi nina idea. Akija hapa huyo mwanamke akigonga, utatoka wewe na utamwambia kuwa mimi sipo. Nisaidie pacha, nisije kuzalilika, maana leo sina hela. Siku nikipata hela yake nitamfata pale anapokaaga kufanya mawindo yake nimlipe. Yaani mimi ndugu sina kabisa. Pacha, kila siku nakwambia ukichukua mahela ya kodi wekeza kwenye mabiashara. Wewe unawekeza kwenye masitarehe. Ona sasa mwisho wa siku masitarehe yanakutokea puani. Mimi pacha nakusaidia leo ni mara ya mwisho. Yaani ikitokea umerudia upumbavu wako mimi nitakuwa simo. Umenielewa? Karibu mama. Sijui unaitwa nani na cheo chako ni kipi na nikusaidie nini? Jamani, tunapigana mikofi tena.
Wewe mpumbavu, una nini cha kunisaidia zaidi ya kunipa hela yangu? Unadhani sintopajua hapa? Sasa nisikilize, kabla sijakuzaba kibao kingine, naomba nipe hela yangu niondoke, nisije kukujazia nzi hapa. Unakula vitu vya watu kulipa utaki. We mjinga nini? Hivi unajua utamu unakuja bure bure? Utamu una gharama, vitu vizuri vina gharama boya wewe.
Lakini dada, mbona mimi sikujui ndio na kuona leo nashangaa unaongea maneno mengi hadi mimi mwenyewe yananichanganya.
Wewe unataka nikuzabe kibao kingine, si ndio maana yake? Unijui jana ulilala na nani? Umelala na nani jana wewe? Usilete ujinga wako. Na malaya kama 20 wako nje hapo, wanasubiri ni waruhusu waingie ndani waanze fujo. Nipe hela yangu niondoke, nipe hela yangu nakwambia we baba.
Eshe, sasa cha kufia nini na wakati mwenye makesi yake yuko ndani? We Kimega! Kimega!
Wewe nakwambia nipe hela yangu, unaita huyo Kimega kammega nani? Nipe hela yangu we baba niondoke, usinicheleweshe.
Eshe, na wewe ukidai haki yako jitahidi kuwa mtulivu. Acha kuwa na maneno mengi na vurugu. Mimi najitahidi hapo upate haki yako, unataka kuning'ang'ania mimi nakujua wewe. Aliye kutafuna yuko ndani. Mimi sitaki ushahidi wakati unanitokea puani naumia na kudhalilika. We Kimega! Kimega, mimi sina kuita, ina maana unisikie au? Huyu Kimega ni mshenzi sana. Asije akawa ameshatokea kwenye dirisha au amerukia kwenye mlango wa nyuma kupitia juu ya dari. Dada nisikilize, sisi tuko mapacha. Kuna mwenzangu anaitwa Kimega, yeye ndiyo mwenye tabia za kimaraya. Mimi ni mtu nasali na kuheshimu dini, nimeshika neno la Mungu, sinaga mambo ya kijinga.
Jamani malaya, ingieni ndani tuanzishe fujo. Ingieni ndani wote, tuchukue kila kilichokuwa humu kulipa hela yetu.
Jamani, we dada, hebu nielewe, mimi nakwambia tuko mapacha. Huyu Kimega mambo yake ya kijinga, sasa umeona analeta ujinga na yeye amekimbia hapa, tunachukuliwa kila kitu. Kwani dada, wewe unamdai shilingi ngapi? Mimi nilipe tumalize hayo makesi.
Hilo ndo nilikuwa nalitaka. Muwe mapacha, muwe wanane, muwe masidiko, mtajijua nyinyi. Na mdai 50,000 yangu, nipe niondoke.
Lakini dada, na wewe muogope Mungu kidogo. 50,000 yote, kwani mmefanya biashara gani?
Kama utamu simulipata wote.
Wewe nipe hela yangu. Alokuambia mimi nimepata utamu nani? Utamu kapata yeye, mimi nimeumia. Nahudumia mibaba hadi 30 kwa siku. Kuna ucha utamu hapo?